Mkuu wa wilaya Kilwa mkoani Lindi, Mohamed Nyundo, amempongeza na kumshukuru mdau wa elimu wilayani humo Bi Asia Hussein kwa kusaidia familia zilizoshindwa kupeleka watoto shuleni kutokana na ukosefu wa vifaa vya kujifundishia. Amesema hayo mara baada ya kupokea msaada huo wa vifaa mbalimbali ikiwemo viatu, daftari, peni na vingine vingi vyenye gharama ya shilingi milioni 2 na ziada.
Baada ya kuona katika vyombo vya habari kuhusu wazazi ambao wameshindwa kupeleka watoto wao mashuleni kutokana na ukosefu tu wa vifaa vya shule, na ukasisitiza kwamba wahakikishe ndani ya mwezi huu watoto wote wahakikishe wamesha ripoti mashule hata kama akiwa na daftari moja. Sasa baada ya kuona hilo, nikiwa kama mzazi, kama mama, kama mzawa huku kwetu Kilwa, nikaona inakuwaje kwamba watoto zaidi ya 1000 wameshindwa kuripoti sekondari, na kama amefaulu maana yake unaona kwamba kuna njia nzuri ya huyu mtoto ambaye inawezekana baadaye ndo akawa kiongozi, akawa daktari, akawa mwalimu na maendeleo mengi ambayo anafanya serikali. Haiwezekani serikali inapoteza nguvu nyingi kuweka madarasa, kuweka walimu na maendeleo mengine, halafu walengwa wasitimize jukumu lao. Lakini hatuwezi kuwalaumu wazazi, kila mmoja ana kipato chake. Kuna mtu kweli hawezi kumudu chochote. Kwa hiyo nikiwa kama mzazi, hasa imenigusa nikiwa kama mama, nikiwa kama mzawa wa huku, nikasema hichi kidogo ambacho ninacho, angalau watoto 100 waweze kuripoti shule kutokana na hizi daftari, peni, penseli, vifutio na baadhi ya kama watoto wawili watatu mpaka watano waweze kupata viatu, lakini waende shule. Na tunategemea katika hawa watoto ambao wataenda shule ndio baadaye unaweza kaja kusimulia kwamba nilishindwa kwenda shule, kwa juhudi za mkuu wa wilaya niliweza kufikia hapa nilipo. Wote tumetoka katika familia tofauti tofauti na wengi tumepitia changamoto mbalimbali, lakini juhudi za wazazi na viongozi ndio tumefika hapa tulipo, sio juhudi zetu binafsi. Kwa hiyo kuna haja ya wazazi tuhakikishe watoto wetu wanasoma, maendeleo yapo na yanakuja, tusije tukawa nyuma wazazi, ajira zinatoka lakini mtoto wa Kilwa anashindwa kupata kazi kwa sababu hajasoma. Mtu anatoka sehemu nyingine anapata kazi, haitoleta picha nzuri. Na sasa hivi dunia kuna utandawazi, watoto wanaharibika. Mtoto kama hana kazi, kuna swala la unga, wizi. Sasa tuangalie tutatengeneza jamii gani hapo baadaye. Kwa hiyo kuna haja ya wazazi, wazee, walezi wote tuhakikishe watoto wanasoma kwa njia yoyote. Na kusoma haimaanishi tu kama tuende chuoni tukasoma Qur'ani peke yake. Tunasoma kila kitu, ndo kusoma, ndipo unapanua mawazo. Na mashehe wengi waliosoma wamehakikisha kwamba na watoto wao wamepata masomo yote.
Kwa namna ambavyo amejalia kupeni nyinyi nafasi ya kutafakari na kuweza kufika leo hapa Kilwa kwa ajili ya kutoa msaada huu kwa malengo ya kusaidia familia ambazo tunasema zimeshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya ukosefu wa vifaa hivi vya kujifunza. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili niwashukuru nyinyi, hasa dada yangu kwa kutoka Zanzibar, lakini kwa kupata tu kuguswa juu ya namna ambavyo umeona kuna mahitaji kwa vijana hawa ambao wanatakiwa kuenda shuleni kidato cha kwanza. Kwa hiyo nikushukuru sana. Zanzibar si karibu, lakini pia Zanzibar kuna mahitaji mengine kama ambavyo huku wanahitaji, lakini kwa sababu na wewe ni mwenyeji na ni mzaliwa wa huku, ulivyoona ukanipigia simu ukasema na mimi nina nafasi ya kufanya jambo lolote, nikakwambia ipo, na kwa bahati nzuri kwa muda mfupi umeweza kufika kutoa msaada huu. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Lakini tunakushukuru wewe na tunawashukuru pia ulioambatana nao kutoka Zanzibar mpaka kufika huku wote kuja kufanya hiki ambacho umekifanya. Kwa hiyo sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi ili kesho uje kutoa kikubwa zaidi ya hiki ambacho leo umekitoa.
Amen.
Lakini jambo la pili, serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu, watoto wetu wanapata elimu. Serikali Kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti kubwa sana kwenye elimu. Sisi hapa tuna kata 23, lakini shule za umma 31. Kwa hiyo kila kata unaweza kuona kwamba ina sekondari tayari, lakini pia kwa ile sera ya kila kata kuwa na sekondari, sisi hapa tumeikamilisha, hatuna deni na Mheshimiwa Rais na serikali yake. Lakini kata 23, shule 31, maana yake kuna kata zina zaidi ya shule ya sekondari moja na zote ni za umma. Tuna shule 32 public 31, moja pekee ndiyo shule ya private. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye eneo la elimu, Mheshimiwa Rais na serikali yake kupitia Wizara ya Elimu, kwenye eneo la kujenga shule sisi tumekamilisha na tumezidisha. Kwa hiyo sababu ya wanafunzi au wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni kwa maana ya hatuna shule, hilo halipo. Na kwa kuongezea, mwaka huu halmashauri yetu imetenga bajeti ya milioni 500 kuhakikisha kwamba tunakuwa na madawati ya ziada. Yaani kila mwanafunzi mtoto anayekwenda shuleni anapata sehemu ya kukaa kwenye dawati, sio chini, sio kwenye namna yoyote, ni dawati la kukaa. Shule za msingi tumetenga milioni 300, shule za sekondari tumetenga milioni 200. Kwa hiyo hakutokuwa na upungufu wa madawati. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais na serikali yake pia ameondoa ada. Hakuna ada na tumepiga marufuku michango yoyote kwenye shule zetu. Lakini kwa namna fulani kama wazazi wenyewe wataona kuna jambo la kufanya na kukubaliana kwenye mikutano yao ya shule kwamba hapana, hapa hili tunatakiwa tufanye 1 2 3, hilo hatujazuia, kwa sababu tunataka kila mmoja achangie kwenye eneo ambalo anaona anaweza kuchangia kwa maendeleo yao wenyewe. Kwa hiyo hilo halina shida. Lakini ile michango ya kutoka serikalini, tunachangisha hiki, tunachangisha hiki, hilo halipo. Lakini jambo la tatu na kubwa ni kwamba tuna walimu. Kila shule ina walimu. Walimu wapo na shule bahati nzuri tumezipa facilities zote za kufundishia. Kwa hiyo wazazi hawana sababu ya kutokupeleka watoto shuleni, kwa sababu kila ambalo linahitajika shuleni lipo. Kama ni mapungufu ni machache ambayo kila eneo mapungufu hayo yapo, lakini bado ndio maana serikali kila siku inaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba kupunguza mapungufu yale ambayo yapo kwenye maeneo. Sasa hili jambo la mzazi yeye kama mzazi kuchangia mtoto wake kupata elimu ni jambo la lazima, kwa maana ya serikali haiwezi sasa mpaka uniform imnunulie mwanafunzi wako aende shuleni, wakati akiwa nyumbani kuna nguo anavaa, si ndio hivyo? Sasa kama mtoto huyu anashinda shuleni, zile nguo ambazo ulikuwa umnunulie na ili avae akiwa nyumbani, sasa mnunulie akiwa anavaa shuleni. Bahati nzuri huku nyumbani anatakiwa abadilishe kila siku, si ndio hivyo? Lakini shuleni anavaa ile ile kila siku. Kwa hiyo kama vile mwanafunzi akiwa shuleni, mzazi umepunguza sasa bajeti ya kuweza kununua nguo kila siku, kwa sababu kule tunataka uniform wafanane, sio kila siku avae nyingine. Kwa hiyo wazazi lazima waelewe kwamba kuna vitu lazima wafanye wao kama wazazi kuhakikisha watoto wanafanya nini, wanapata elimu.
Nimshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha dada yetu huyu binti Sheikh Hussein mzaliwa pale Kilwa Kisiwani kutuletea neema hii kwa wanafunzi, na hii inaonyesha, ndio maana hata Qur'ani, sehemu kubwa ya Qur'ani ni chombo cha kutoa habari, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka Qur'ani katika sehemu nyingi inatoa habari ya mambo. Kwa hiyo Qur'ani ni kitu cha kwanza kinachosapoti suala zima la utoaji wa habari, na jambo alilofanya mkuu wa wilaya, amepita mafunzo ya Qur'ani kutoa habari, na habari aliyoitoa imeleta tija, na tija yake ndio hii. Dada yetu ameona katika vyombo vya habari na ameona afanye kitu, na yeye kama akiwa mzaliwa wa Kilwa Kisiwani, mzaliwa wa Kilwa, afanye kitu kwa wanakilwa kiujumla cha kuweza kusaidia. Niwashukuru wote wawili kwa jambo ambalo wamelifanya, mtoaji habari na mpokeaji habari, kisha kuifanyia kazi habari ambayo ameipokea. Lakini la mwisho kwangu, mchukue fursa hii kuwaomba wazazi tujaribu kubadilika, tuwe na muamko mkubwa sana. Uislamu dini yetu Katika suala la elimu umeweka ni suala namba moja na umejalia elimu kuwa ni jambo la lazima. Mtume amesema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, na wala hakuna ubaguzi kati ya mwanamke na mwanamme. Kuna baadhi ya watu wanahisi Uislamu kama vile unahisi mwanamke hana nafasi ya kusoma, lakini hadithi iliyokuja imelazimisha kwamba mwanamke na mwanamume wote ni sawa sawa katika suala zima la kutafuta elimu. Hii utaona kwamba wanaosema Uislamu mwanamke hana mantiki sana ya kusoma wanakosea. Mwanamke katika Uislamu anatakiwa jambo la kwanza kabla hajafanyiwa mambo yote, hata kuolewa asiolewe kama hajapata elimu, kwa sababu anapoolewa, anapoenda kubeba majukumu ya kifamilia, kama hana elimu ataburuzwa. Na kwenye familia peke yake mwanamke anatakiwa azijue haki zake zote, ni elimu hizo. Kwa hiyo Uislamu una sapoti sana kwanza elimu kwa mwanamke na kwa mwanamume kabla ya jambo lingine lolote lile katika maisha. Kwanza elimu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Mtume akasema tena, tafuteni elimu hata kwa kwenda China. Ichukulie China, hakuna ule utamaduni wa Kiislamu wakati huo Mtume anazungumza, na hakukuwa kabisa na hao Waislamu China wakati Mtume anazungumza. Fikiria kwa nini alisema tukachukua elimu China? Je, alikusudia kitu gani? Kilojiki utaona kabisa Mtume kuna vitu alivizingatia kwamba anahitaji watu wakasome, sio elimu ya dini peke yake, wakasome elimu zote. Mtume akasema tena, taalamu mashiitum, some, jifunzeni chochote mnachokitaka, fa innakum la tujaruna hatta taamalu bihi, hamtolipwa mpaka mfanyie kazi mlichokisoma. Kwa hiyo ruhusa ya kusoma uwanja katika Uislamu umetapakaa kwamba tusome chochote kile ambacho ndani yake kuna faida ya kusoma elimu. Lakini aya ya kwanza iliyoshuka katika Uislamu imemuiza Mtume kutafuta elimu, imesema iqra. Hii ndio aya ya kwanza kabisa katika Uislamu, imekuja kuhimiza jambo zima la kusoma. Tena Mungu aliposema iqra, wasomi wanasema kuna kitu kinaitwa mtendewa, yule anayetakiwa asomwe. Katika aya hii iqra, soma, Mungu kaondosha cha kusomwa. Mantiki yake nini? Logic yake nini? Kwa nini Mungu aondoshe cha kusomwa? Ameondosha kwa sababu angesema someni elimu fulani, watu wangebezi kwenye sala fulani tu basi, lakini Mungu kasema someni chochote kile, ndio maana akaondosha yule mafuulu bihi, iqra, someni mtakacho, bismi rabbika alladhi khalaq, lakini mkisoma mtangulizeni Mungu mbele. Baada ya kusema maneno haya mafupi, niwaombe sana wazazi, sala la elimu hakuna tena mbadala katika sala la elimu. Kila mtu ajipinde, apambane, ahakikishe kwamba angalau basi mtoto wake anamtafutia uniform. Sala ya uniform ni sala dogo sana, sio sala la kushindwa. Lakini umeshindwa, usimdhihirishie mtoto hali ngumu. Wewe angaika, upambane, ujue kwa namna gani utaweza kutatua. Mathalan leo nilikuwa nawaambia pale msikitini juzi, mtoto leo unashindwa kumtafutia uniform, lakini kimfano choo chako kimevunjika nyumbani, utashindwa kuhangaika kujenga choo? Huwezi kushindwa. Utahangaika, utakopa, utanyang'anya. Sasa sala la kujenga choo nyumbani ni dogo kuliko kumsomesha mtoto, kwa sababu siku ya Kiyama katika mambo utakayoulizwa ni hili la mtoto. Mungu anasema siku ambayo mzazi atamkimbia mtoto wake, miongoni mwa mambo ambayo wewe utamkimbia mtoto wako ukumwandalia maadili ya kuishi duniani, nayo maadili sahihi ni elimu tu. Baada ya kusema maneno hayo, niwaombe sana wazazi, elimu waifanye kipaumbele kabla ya jambo lingine lolote lile. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.